إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wapendwa waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa ili tupate kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Iweje mtu atakuwa na sifa ya taqwa? Akifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, akiepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Yeyote ambaye atakayekuwa na hizi sifa tatu, basi yeye ni katika muttaqin. Maashara almuslimin, mu'min huwa na furaha pindi mwezi wa Ramadhani unapokaribia, tofauti na munafiq huwa anaona Ramadhani imekuja kuleta tabu na dhiki. Ama almu'min hufurahia khairi inapokadimia. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na kwa rahma zake mufurahini, kwa sababu anakuja mgeni ambaye si mgeni wa kawaida. Imesalia siku 5 peke yake tutakuwa ni wenye kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah, na ni mwezi wa khairi, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na furaha sana inapoingia, na masahaba walikuwa na furaha sana inapoingia mwezi wa Ramadhani. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria, akiwaambia mwezi wa khairi umeingia. Alipozungumzia juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akasema shahru mubarak, ni mwezi wa baraka. Na kwa nini ni mwezi wa baraka? Tufattahu lahu abwab aljanna, milango ya janna yote hufunguliwa na hakuna hata mlango mmoja kufungwa. Watughlaqu abwab an-nar, na milango ya moto ya jahannam yote hufungwa Ramadhani na hakuna hata siku moja hufunguliwa ila baada ya Ramadhani. Kisha sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watusaffadu bihi shayatin, na mashaitani wale wakubwa wakubwa hushikwa wakafungwa, wakabakia wadogo ambao hawana nguvu sana kumshinda mwanadamu. Maashara almuslimin, kisha malaika hutangaza na akawa ni mwenye kusema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, e mwenye kupenda khairi Ewe ambaye wataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, wewe ambaye wataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, wewe ambaye wataka kufanya mazuri ili upate kufanikiwa duniani na akhera, basi wakati wako umefika. Aqbil, basi njoo, njoo uweze kufanya khairi. Kisha malaika hutangaza akasema, wa ya baghi ya sharri aqsir, na wewe ambaye unayependa maovu, wewe ambaye unayependa machafu, wewe ambaye unayependa kumuudhi Mwenyezi Mungu, malaika anakuwa ni mwenye kutangaza akisema, ya baghi ya sharri aqsir, ewe mwenye kutaka mabaya na maovu na machafu, kaa kando, epukana nayo. Ramadhani si wakati wa kumkosea Mwenyezi Mungu. Ayuha almu'min, ni mwezi wa khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua na kuipenda, akaishukisha Qur'ani katika mwezi huu wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Bali alichaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa mtume katika mwezi huu wa Ramadhani. Ama al-Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an, ni mwezi huu wa Ramadhani ambayo Mwenyezi Mungu ameshukisha akbarul mu'jiza wa a'zamu kitab. Ni mwezi huu ambayo Mwenyezi Mungu ametuchagulia tuwe ni wenye kufanya, tuwe ni wenye kufunga. Maashara almuslimin, ikiwa mwezi huu ni mwezi wa khairi, basi ujue ya kwamba uko na fursa ya kusamehewa madhambi yako yote. Ikiwa mwezi huu ni mwezi wa khairi, uko na fursa ya kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mwezi huu ni mwezi wa khairi, basi ujue ya kwamba kila siku ya Ramadhani Mwenyezi Mungu huchagua watu fulani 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 fulani, si katika watu wa motoni. Allahumma ja'alna minhum. Maashara almuslimin, ni mwezi wa kusamehewa madhambi yako yote, ni mwezi wa kupata rahma ya Mwenyezi Mungu ingie janna, ni mwezi wa kuachwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Ayuha almu'min, umepanga nini kufanya mwezi huu? Umeweka mikakati gani ufaidike na mwezi huu? Kuna mipango gani umekuja nayo ili inapofika Ramadhani uwe uko tayari, ushakuwa ni mwenye kuweka kisawasawa na wajua kwamba mimi nitafanya 1 2 3 4. Ni sababu gani unayochukua katika maisha yako ili Allah akusamehe madhambi yako yote? Ni mambo gani utayatekeleza katika Ramadhani hii ili Allah akuhurumie? Ni mambo gani umeweka katika plan zako ili Allah akuchague usiwe katika watu wa motoni? Je, una furaha kwamba Ramadhani imekaribia kama vile alivyokuwa akifurahi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam? Je, una furaha kwamba Ramadhani imekaribia namna walivyokuwa sahaba ridwanullahi alayhim? Ayuha almu'min, katika mwezi huu wa Ramadhani, katika ibada bora waweza kufanya au tutakayofanya ni kufunga Ramadhani. Ayuha alahibba, katika nguzo ya dini ya Kiislamu lazima mtu anapokubali kwamba yeye ni Muislamu atakikana awe ni mwenye kufunga Ramadhani. Kwa hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam buniya alislamu ala khams, dini hii imesimama juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqama as-salah wa ita'i az-zakah wa sawmi Ramadan wa hajji al-bayt man istata'a ilayhi sabila. Rawahu al-Bukhari. Ayuha al-ahibba, huwezi kuwa Mwislamu mpaka ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba lazima tufunge Ramadhani. Ramadhani ni wajibu kwa nani? Ramadhani ni wajibu kwa yule mtu ambaye ana sifa tatu: almuslim, alaqil, albaligh. Kisha ulama wakaongeza sifa ya nne, alqadir.
Yeyote ambaye ana sifa hizi nne ni lazima afunge Ramadhani. Almuslim, awe ni Mwislamu. Alaqil, awe yuko na akili, si mwendazimu. Albaligh, mtu yoyote ambaye amebalighi, ameattain puberty, lazima afunge Ramadhani. Kisha alqadir, awe na uwezo, asiwe mgonjwa ama asiwe na udhuru ya safari. Maashara almuslimin, yeyote ambaye ana sifa hizi nne ajue ya kwamba baada ya siku 4 Ramadhani inapoingia au baada ya siku 5 lazima afunge Ramadhani. Ayuha alahibba, as-sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawafungi wao peke yao, bali walikuwa wakiamrisha watoto kufunga katika ibada, walikuwa wakiamrisha watoto kufunga kama ilivyokuja katika athar ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifungisha watoto wao ibada ya somo ipatikane katika maisha yao, kiasi cha kuwa asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, mmoja wao mtoto wao anapokuja na kulia kwamba ana njaa, yataka kula, wanampatia toys achezee ili yule mtoto asahau njaa yake. Ghafla mtoto anaona magharibi imefika na ameweza kufunga. Ayuha almu'min, hata kama mtoto hajabalighi lazima afundishwe ibada ya saumu. Ni katika mambo ya kusikitisha, watoto wetu saa zingine hawafungi ili hali wamefika miaka 10, 11, 12, bali wengine washaingia miaka 13 washabalighi, lakini bado mtoto hafungi. Eti kwa sababu mama anamuonea huruma, anamwambia you have exams today, there's no need to fast. Maashara almuslimin, ibada hii ni wajibu kwa kila mtu na ni lazima tuwafundishe watoto wetu saumu kama vile tunavyofundisha ibada ya swala. Mtoto wako kama amefika miaka 7 lazima umfundishe kuswali, kadhalika lazima umfundishe kufunga. Hata kama utamwamsha suhur, ikifika dhuhuri afunge half day, then the next half afunge wakati uliosalia. Na anaendelea hivi, anafunga siku nusu, na siku ambayo hana madrasa hana shule unampush, na akitaka kula wafanya kama vile masahaba walivyofanya, unampatia kitu achezee, kitu ambapo itakalomshughulisha, ili mara mtoto anaona magharibi imefika, na siku hiyo mtoto anahisi ya kwamba amefunga. Maashara almuslimin, Allah ametuwajibishia sisi kufunga kwa sababu kuna makusudio. Makusudio ya kufunga ni nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha ya kwamba Ramadhani makusudio yake ni kusamehewa madhambi zetu. Na pia Mwenyezi Mungu atubainishia ya kwamba katika Qur'ani Ramadhani malengo yake tunapofunga ni kupata takwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, imekuwa ni wajibu na faradhi kwenu mupate kufunga na ni lazima, na nyinyi si wa kwanza ambao mtakaofunga kuanzia alfajiri mpaka magharibi, hauli, haunywi, haustarehe na mke wako au mume wako. Si nyinyi peke yenu mulifanya hivi. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, wale waliokuwa kabla nyinyi walikuwa wanafunga. Maadamu wale waliweza, na nyinyi ummatu Muhammad, umma bora, hamshindwi. La'allakum tattaqun, malengo na madhumuni ya kuacha kula na kunywa na kustarehe na mume au mke wako, malengo na madhumuni ni ufikie attaqwa, ili uweze kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha na uweze kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyokataza. Ulama wakaulizana, takwa inakujaje? Inapatikana vipi ikiwa mtu hali na hanywi na hamwendei mke wake? Ulama wakabainisha ya kwamba ikiwa unasikia kiu na maji ipo na umefunga, wajikataza. Na ikiwa umejikataza hiyo maji na wakataa na waacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hushindi kuacha kunywa pombe. Ikiwa mke wako uliyemuoa ukalipa mahari, ukafungisha nikah, ukasema kabilti, Una hamu naye, lakini wasema la, mimi nimefunga. Ikiwa umeacha halali mke wako kwa ajili ya Allah, hushindwi kuacha haramu ya mwanamke ya zinaa na machafu. Ikiwa umeacha kula, chakula cha halali ambacho umenunua kwa pesa zako na jinsi ya chakula yenyewe ni halali, umeacha kula kwa ajili ya Allah, basi hushindwi kuacha haramu na muamala mbaya na kuibia watu mali yao na riba na dhulma na mali ya mayatima. Hushindwi. If you've given up halal for the sake of Allah, you can give up haram for the sake of Allah. Hivyo ndo takwa inavyopatikana. Ayuha almu'min, Ramadhani imekuja na khairi yake. Ramadhani inapoisha, kuna watu wamesamehewa madhambi yao yote. Hao watu walifanya nini? Kuna jambo gani lilipatikana katika maisha yao walipowahi Ramadhani wakasamehewa madhambi yao? What did they do? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha ya kwamba nia zao zilikuwa ni nzuri. Walifunga kwa ajili ya Allah, waliswali kwa ajili ya Allah, walitafuta Lailatul Qadr kwa ajili ya Allah, na walifanya ibada hiyo wakijua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyoamrisha. Maashara almuslimin, ni mambo gani ambayo tutaweza kufanya Ramadhani hii ili mimi na wewe Ramadhani inapoisha tumepata mambo matatu? Tumesamehewa madhambi yetu, tumepata rahma ya Mwenyezi Mungu, na tutakuwa ni wale ambao wamechaguliwa, si katika watu wa Jahannam. Ni mambo gani mimi na wewe tukiyafanya tutaweza kupata haya mambo matatu? Taangazia katika khutba yetu ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyhi al-Mustafa. Yeyote ambaye anaitaka kusamehewa madhambi zake Ramadhani hii, yeyote ambaye anayetaka kupata rahma ya Mwenyezi Mungu Ramadhani hii, yeyote ambaye anaitamani awe ni mwenye kuachiliwa huru kutokana na moto wa Jahannama Ramadhani hii, afanye nini? Jambo la kwanza, afanye ibada za Ramadhani atakazozifanya, lengo na madhumuni ataka kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na akifanya lolote afanye kwa sababu yataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha umuhimu wa nia kuwa nzuri. Asema sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani na nia yake ni nzuri, afunga kwa nia mbili, imanan wa ihtisaba. Imanan bimaana Allah ndo ameniamrisha, ni katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Wahtisaba, na yuwafanya kwa sababu yuwatafuta thawabu na ujra kutoka Mwenyezi Mungu na malipo. Mwenye kufunga kwa hizi nia mbili, basi ajue ya kwamba Ramadhani madhambi zake yote atasamehewa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jambo la kwanza, tusahihishe nia yetu. Jambo la pili, yeyote ambaye anayetaka kunufaika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atakikana akithirishe dua kwa wingi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba thalathun la turaddu da'awatu, watu watatu dua zao Mwenyezi Mungu harudishi, wakiomba Mwenyezi Mungu anaipokea moja kwa moja. Mmoja katika hao as-saimu hatta yuftar, ni mtu aliyefunga mpaka kufuturu kwake. So you have a span from Fajr to Maghrib, dua yako uombe unachotaka, dua inakubalika. Ukitaka kunufaika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kithirisha dua kwa wingi, muombe Allah khairi ya dunia na akhirah. Ayuha almu'min, Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia aya za siyam akaweka aya ya dua katikati ya aya za siyam. Mwenyezi Mungu asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah anasema, ewe Muhammad, waja wangu wakikuuliza mimi niko wapi pindi wanaponiomba, waambie mimi niko karibu na wao, na niko karibu na wao wanapoomba, naipokea dua zao. Aya hii ukirudia katika Suratul Baqara imewekwa katikati, it's been squeezed in baina aya za siyam. Ulama wanasema ndipo kuna mafungamano baina saumu na dua, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatubainishia akasema, da'watu saim, Mwenyezi Mungu hukubali hata yuftir, mpaka pindi atakapofuturu. Sasa wewe jiulize, Ramadhani hii imesalia siku 5. Do you have a list of what you want to ask Allah? Je, uko na mambo tayari umeandaa ama itakupita kwa ghafla? Umeandika listi yako, umejiuliza wataka nini kutoka Mwenyezi Mungu? Kama hujaandaa, anza kuandaa listi yako. Na unapoandaa listi hii, basi kusanya khairi ya dunia na akhira, kama alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba waumini wanapomwomba Mwenyezi Mungu hukusanya khairi zote mbili, kama alivyotufundisha dua katika Qur'an, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amali nyingine unaweza kufanya katika Ramadhani hii ili Mwenyezi Mungu akusamehe ni kuswali faradhi na kuswali swala za usiku. Ayuha alahibba, mwenye kuswali swala za usiku kwa nia ambayo yataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi ajue ya kwamba mtu kama huyu atasamehewa madhambi yake yote. Qala sallallahu alayhi wasallam, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye anayekuja kuswali usiku wa Ramadhani akainuka akaanza na imamu mpaka akamaliza naye, au hakuswali akaenda kuswali peke yake usiku mzima nyumbani, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aacha raha zake, aacha usingizi wake, ajua kwamba amechoka, alikuwa kazini leo yote na pia asubuhi atakana arauke, lakini asema la, mimi nitakuja nisimame mbele ya Mwenyezi Mungu baada al-isha. Akuja kuingia katika safu, na anapoingia katika safu nia yake ni nini? Nia yake ni kumridhisha Mwenyezi Mungu na kutafuta ujira kutoka Mwenyezi Mungu, na akiwa na itikadi kwamba ni amri kutoka Mwenyezi Mungu, basi mtu kama huyu Allah anampa zawadi. Zawadi gani Allah anampatia? Zawadi ambayo Allah anampatia, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote uliyofanya kabla Ramadhani Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ayuha alahibba, ikiwa wataka kusamehewa Ramadhani hii na upate rahma ya Mwenyezi Mungu Ramadhani hii, na wataka uachiliwe huru kutokana na moto wa Jahannam, basi itafute Lailatul Qadr, itafute Lailatul Qadr, na kumi ya mwisho usikosekane katika msikiti. Watu wanapokuwa ni wenye kuamka usiku, ni siku chache siku hizi Allah amesifu katika Qur'ani na kuisema ayyaman ma'dudat, they are very few days, minimal days in number. Hizi siku chache watafuta usiku wa Lailatul Qadr na usikose katika kumi zote. Ukihakikisha kumi zote umepata, basi Lailatul Qadr umepata. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya kutaka kutafuta Lailatul Qadr alikuwa akiingia msikitini kumi ya mwisho na akifanya ibada ya itikaf na akikaa ndani ya msikiti akiwa ni mwenye kuswali usiku mzima. Alikuwa kilazimu msikiti, wala hatoki nje, haangalii dunia, haangalii khairi yote, anabakia ndani ya msikiti akitafuta Lailatul Qadr. Khairi yote hupatikana katika msikiti. Ayuha almu'min, na unapokuwa ni mwenye kutafuta Lailatul Qadr, mwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usitake kuingia janna peke yako, mtafute mke wako, mwambie twende tukaswali. Binti yako na watoto wako waambie twende tukaswali. Qala sallallahu alayhi qalat Anas radhiyallahu anhu idha dakhala al-ashr, afwan, qalat Aisha umm al-mu'minin radhiyallahu anha idha dakhala al-ashr, inapoingia kumi ya mwisho, Kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr ayqadha ahla, alikuwa akiamka familia yake, akiamsha familia yake. Washadda mizara, na alikuwa akijifunga kiasi cha kuwa haendi kustarehe na wake zake siku hizo 10, na alikuwa akikaa ndani ya msikiti, na ahya laila, na alikuwa akiamka usiku mzima. Yote kwa nini? Ili asikose Lailatul Qadr. Na mwenye kupata Lailatul Qadr khairi gani amepata? Allah subhanahu wa ta'ala tubainishia katika suratu Al-Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala asema bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr. Khairu unayofanya usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko usiku wowote, na ni bora kuliko ibada utakayofanya katika miezi, katika miaka 83 na miezi kadhaa, ambapo ukiangalia ni miezi 1000. Whoever who worships Allah for almost 84 years, and whoever who does it within this one night, Allah loves the one who gets this one night. Katika usiku wa Lailatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala atubainishia katika Suratul Dukhan kuna siri gani hupatikana katika Lailatul Qadr. Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kila kitu hupangwa mwaka mzima. Malakal maut anapewa list ya wale wenye kufa mwaka huu. Mikail anapewa list mvua itashukishwa wapi. Watu wanakuwa ni wenye kuchaguliwa. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, mpaka Allah huchagua ni nani ambao watakaoenda haji mwaka huu. Kisha unalala, khairi inagawanywa uko juu ya kitanda, watu wanachaguliwa fulani na fulani na fulani, si katika watu wa moto wa Jahannam. Malaika wanaambia wafute katika list, waingize katika list ya Janna. Usiku wa Lailatul Qadr unakesha kwa film. Mu'min inapokuja Ramadhani huchangamka. Maashara almuslimin, katika khairi ambayo tuweza kufanya katika siku hizi za mwisho, katika hizi siku za khairi zinazokuja, panga sadaka yako vizuri na zaka yako vizuri. Watu wako na shida, kuna ukame, kuna dhiki, kuna tabu, na ni wakati Ramadhani ya kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Na rahma ya Mwenyezi Mungu utaipata wapi? Rahma ya Mwenyezi Mungu katika Ramadhani utaipata namna gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sema, Arrahimun yarhamuhumur rahman, wale waliokuwa na rahma na waja wa Mwenyezi Mungu, Allah naye pia anawashukishia rahma zake. Na ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu, wallahi umefanikiwa duniani na akhera. Hii rahma tutaipata vipi? Kisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atoa mwongozo, asema irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama, kuweni na huruma na wale ambao wako na nyinyi katika ardhi hii. Yarhamukum man fis sama, na yule aliyekuwa juu ya mbingu Allah atawahurumia. Wahurumieni wake zenu nyumbani, msiwakalifu. Wahurumieni watoto wenu, wahurumieni wafanyikazi wenu, wahurumieni muhtajina wal masakin. Katika nchi yetu ya Kenya gharama ya chakula imepanda, watu wana shida, watu wana taabu. Ayuha alahibba, njaa imezidi, chakula bei imepanda. Mtu ambaye ulikuwa ukimlipa 10,000 mwaka uliopita, 10,000 hii leo haimtoshi. Sasa lazima tuangalie kwa macho ya rahma, lazima uangalie ni nani ambaye anahitaji huruma yangu ili na mimi Allah nihurumie. Maashara almuslimin, katika siku hizi zinazokuja, panga utoe sadaka, isipite siku. Na ibada ya sadaka si sawa na ibada ya zaka. Ibada ya zaka ni ya matajiri, lakini ibada ya sadaka ni ya kila mtu. Allah subhanahu wa ta'ala atubainishia katika Qur'ani kwamba kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake. Allah anasema Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Haijalishi kwamba uko na kidogo, ibada ya sadaqa ni lazima kwa kila mtu. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, usiwe ni mwenye kudharau khairi yoyote. Tasaddaqu walau bishiqqi tamra, toweni sadaqa hata kama uko na tende moja. Umeingia msikitini, mwenzako amefunga na wewe umefunga, split it into two, take the half and the other half give it to the other person. Ibada ya sadaqa ni ya kila mmoja, na hii kasumba ya kuona kwamba sadaqa ni ya ibada ya watu fulani, la, ni azzaka ndo ibada ya matajiri, ama sadaqa ni ya kila mmoja wetu. Maashara almuslimin, namalizia kwa kisa kilichotokezea katika zama ya Umm almu'minin Aisha radhiyallahu anha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuja nyumbani akamuuliza Aisha, vipi hali, ilikuwaje leo, umeona nini? Aisha radhiyallahu anha akasema, ya Rasulullah, leo nimeona maajabu, amenikujia mgeni nyumbani. Akamuuliza, ni mgeni aina gani? Akasema ni mwanamke muhtaja, bali katika riwaya imekuja ni mwanamke Myahudi asiyekuwa Muislamu. Amekuja, qala istat'amatha, akaomba chakula, akamwambia nasikia njaa nipatie. Na amebeba watoto wawili, upande wa kulia na upande wa kushoto mtoto mmoja. Hawa watoto wawili pia wana njaa pamoja na mama. Nikamwambia Aisha, ya Aisha, asema akaniambia nipatie chakula. Aisha radhiallahu anha asema nikazunguka ndani ya nyumba natafuta kitu cha kumpatia. Qala ma wajadtu illa thalatha tamrat. Ndani ya nyumba Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa hakuna isipokuwa tende tatu peke yake. Na hii tende tatu akafanya nini? Asema nikampatia huyo mama. Kwa sababu ya njaa akachukua tende moja akampatia mtoto mmoja, akachukua tende ya pili akampatia mtoto wa pili, na tende moja alipotaka kuila, ayuha alahibba, yule mtoto akawa shamaliza tende yake, akaanza mwenye kumwangalia mama, na mama yuko na njaa, mama yuko na njaa. Akajitolea mhanga, akachukua ile tende ambayo ilikuwa yeye, akaigawanya sehemu mbili, akampatia mtoto wake mmoja na mtoto wake mwingine, akawabeba akaenda zake. Kisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata wahi kutoka Jibril. Jibril amekuja na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Aisha yamwona Ar-Rasul ameanza kubadilika, akitokwa na majasho, akajua kwamba Jibril ameshuka na wahi. Kisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akacheka, akamwambia, atajabina min sani'atiha, washangazwa na vile alivyofanya? Are you amazed by that? Wallahi inna Allaha adkhalaha aljannata biha. Allah subhanahu wa ta'ala amempatia janna huyu mwanamke kwa sababu ya hiyo tende. Ayuha almu'min, tafuta rahma ya Mwenyezi Mungu Ramadhani hii, kwa sababu ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu wajua maana yake ni nini? Hauko mbali na hasira ya Mwenyezi Mungu. Ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwenye kupata khairi ndani ya kaburi. Ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu hautateseka siku ya Kiyama. Ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu utaingia janna, kwa sababu janna hakuna mtu anaingia kwa amali yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, qala sallallahu alayhi wasallam, lan yadkhula ahadakum aljannata bi'amalihi. Qalu wala anta ya rasul Allah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi. Hakuna mtu ataingia janna kwa amali yake. Usione swala zetu na sadaka zetu inatufanya kwamba tunastahiki kuingia janna. Tunatafuta rahma ya Mwenyezi Mungu katika haya, na mahali rahma ya Mwenyezi Mungu itakapopata hujui. Qalu wala anta ya Rasul Allah, hata wewe pia saum na sadaka na jihad uliofanya Huwezi kuingia janna kwa amal? Asema wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Allah nifinike kwa rahma zake, illa Allah tufinike kwa rahma zake. Tumeswali, tumefunga, yote haya tunatafuta rahma ya Mwenyezi Mungu. Qala illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Allah anifinike kwa rahma zake. Na hii rahma Mwenyezi Mungu Allah humpatia anayetaka, yudkhilu man yashau fi rahmatihi. Na rahma hii itafute katika Ramadhani hii, na ukiwa ni mkweli, wallahi, ikiwa ni mkweli Ramadhani hii watafuta rahma ya Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa. Muombe Allah, sema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith irhamni birahmatika ya arhamar rahimin. Itafute rahma ya Mwenyezi Mungu, na mahali ya kwanza kutafuta ni kuwa na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye anayetafuta rahma ya Mwenyezi Mungu aanze kuwa na huruma na viumbe wa Mwenyezi Mungu. That is the starting point. Maashara almuslimin, Ramadhani imesalia siku 5. What are your plans? Ask yourself, how prepared are you? Because Ramadhani ikipita na hujasamehewa, basi uko katika hatari. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja akipanda mimbar akasema amin, amin, amin. Masahaba wakamuuliza, wakusudia nini ya Rasulullah? Akasema atani Jibril, Jibril amenijia akaomba dua, na moja katika hizo dua akasema abadahu Allah man adraka Ramadan thumma lam yughfar lah, Mwenyezi Mungu amweke mbali, Mwenyezi Mungu amtie kule chini ndani ya moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu amweke mbali na rahma yake yeyote ambaye atakayewahi Ramadhan na Ramadhani kaisha na hajasamehewa madhambi zake. What do we learn from this? You are either a winner or a loser this Ramadan. There is no middle path. Imma usamehewe ama ulaaniwe. Jiulize, umefanya nini? Umeandaa nini usamehewe Ramadhani hii? Umefanya nini upate rahma yake? Wafanya nini ili Allah akuchague usiwe katika watu wa moto wa Jahannam? Ibadallah, inna Allah amarakum biamrin bada bihi binafsi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi as-Sibtayn Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, ووفقنا في الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.